Mimi naitwa Mary Genya almaarufu kama Chuchu.
Una lipi la kuzungumza kuhusiana na stendi hii mpya?
Kitu cha kwanza naweza kusema, naweza kuishukuru serikali kwa kututengenezea stendi nzuri sana. Imekuwa ni namna moja ya kutaria utalii, familia zinakuja kwa sababu mandhari ni mazuri. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kutupa nafasi sisi watu wa Mwenge kuweza kuwa na sehemu nzuri ambayo tutakuja kupumzika, si tu kwa ajili ya safari za hapa na hapa, lakini pia kupata upepo mzuri.
Kazi zitakapoanza kutakuwa pakubize sana, mapumziko tutakuwa tunayapata kweli?
Mimi nadhani mfano kwa upande wangu mimi, sehemu yoyote ikiwa nzuri, haijalishi kuna watu wengi au kazi zinaendelea, ila kama mazingira ni mazuri, napenda kwenda ile sehemu na kukaa. Sema kweli, na hii ni the best place ambao unaweza ukakaa. Sisi wa Mwenge na bugza bugza, tukija hapa tunajisikia vizuri kwa sababu imekuwa katika mazingira mazuri. Serikali naipa heko.
Naipa heko.
Yes, serikali imefanya vizuri sana.
Nyinyi kama watu wa content creator, inawasaidia kwa kiasi gani kwa kipindi hiki na hata itakapoanza kazi? Unadhani kwamba imeleta mchango kwa kiasi gani kutokana na maudhui mnayotengeneza ya mtandaoni?
Sema kweli, nikiwa kama content creator ambao siku zote natafuta sehemu ya kufanya kazi zangu, eneo kama hili linatusaidia sana sisi kwa upande wetu, especially niongelee kwa upande wangu mimi, ni nakuwa na uwezo wa kuja kukutana na watu wakiwa katika hali ya utulivu, lakini pia mimi pia mazingira yanakuwa mazuri ya utulivu ambayo yatanifanya niweze kufanya kazi zangu vizuri za kuhoji watu. Lakini pia kama tunavyojua sisi Watanzania ni watu wa upendo na amani na tuna uhuru. Kukaa sehemu nzuri kama hii au kufanyia kazi sehemu nzuri kama hii bado inatupa uhuru zaidi wa kuweza kufanya mambo yetu na kuweza kutafuta vipato vyetu katika hali nzuri. Kwa hiyo nikiwa kama content creator, nashukuru serikali kwa kutuwekea mazingira mazuri ambayo hayana fujo, hayana bugza, yatakayotufanya sisi tuendelee kutengeneza kipato, lakini pia kuifanya kazi.
kutengeneza kipato,
Tunapokuwa tunafanya kazi tunakuwa na burudani, tunajisikia raha kufanya ile kazi. Jamani,
Tunahitaji nini kikubwa zaidi kwenye hii stand ili tuweze kuwa comfortable zaidi?
Lakini mimi kwa upande wangu mimi nadhani stendi ni nzuri, lakini watu watakapoanza kufanya hiyo kazi, serikali iweke usawa. Baina Namaanisha usawa kati ya raia, madereva magari, kondakta na wafanyabiashara wote watakaokuwa humu, wawe na usawa.
Usawa wa vipi unamaanishaje?
Migambo wawaheshimu watu, walinzi wawaheshimu watu. Natamani iwe ni stendi ambayo kutakuwa na upendo zaidi na utanzania zaidi kuliko kulaumiana. Tuangalie positive zaidi kuliko negative. Migambo wasiwaonee wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wadogo wasionee serikali, kila mmoja kwa namna yake aweze kunufaika, kwa sababu kitu ni kizuri na sisi tujaribu kuwa wazuri ili tuweze kufika sehemu ambayo itakuwa ni bora zaidi. Lakini pia tutunze mazingira.
Tutunze mazingira.
Yes, mazingira yetu kama tunavyoona yalivyo masafi yaendelee kuwa masafi.
Wafanyabiashara wadogo, wakubwa na wakati wanaenda kutengeneza kipato kwa kiasi gani kutokana na ujio wa stendi hii mpya ya hapa Mwenge?
Mimi nadhani kipato kitakuwa kikubwa zaidi kwa sababu people watatoka mbali kuja kupata huduma hapa. Umeona? Hizo huduma watazitoa kwa wafanyabiashara wadogo, watazitoa kwa wafanyabiashara wakubwa, watatoa kwa magari na aina tofauti tofauti. Kwa hiyo watu watajaa. Watu wakija watanunua bidhaa, bidhaa zitatoka. Obviously wafanyabiashara kipato kitaenda. Lakini pia na watu watakao kuja wataenjoy kuangalia mazingira, kukaa katika mazingira mazuri na kufikisha sehemu wanayohitaji.
Stendi inaenda kuhama Makumbusho inahamia hapa Mwenge. Unadhani wakazi wa Makumbusho na wafanyabiashara waliokuwa wanafanya kazi Makumbusho na biashara zao wanaenda kuathirika kwa kiasi gani sasa kutokana na stendi inatoka pale Makumbusho inahamia hapa Mwenge? Kama content creator, mtu ambaye unawasemea pia wananchi, unadhani wanaenda kuathirika kwa kiasi gani?
Mimi nachowashauri wafanyabiashara wa Makumbusho wajiandae kisaikolojia na wajue kwamba haimaanishi kwamba hawataendelea, hawa hawatafanya kazi zao, biashara zitaendelea kama kawaida, japo watapata msukumo kidogo Wasije wakakata tamaa. Wateja kama tunavyojua, ukiwa na bidhaa nzuri utafuata popote pale.
Kumwambia rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kuhusiana na ujenzi wa stendi hii mpya na mwezi wa 10 inaenda kufunguliwa. Nini unamwambia rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya stendi hii mpya ya Mwenge?
Sema kweli, rais wetu mpendwa amefanya kitu kizuri sana. Kama nilivyosema, ni kitu chema, ni kitu cha kupendeza. Natamani mama aendelee kufuatilia, asiwepo mtu ambaye hatapata haki yake ya msingi. Kila mmoja apate haki yake ya msingi. Wewe pekee ndio unaweza ukasaidia. Wewe ndio ukiongea, mgambo atamheshimu mfanyabiashara, mfanyabiashara atamheshimu abiria, abiria atamheshimu kondakta. La sivyo tutakuwa tuna malalamiko kila siku, mgambo anatuchukulia vitu vyetu, mgambo amefanya hivi.
Kwenye mitandao ya kijamii unafahamika kwa majina gani? Mashabiki zako wote wanakutazama ili waweze kukufuatilia.
Naitwa Maryciana Genya, ukinisearch Instagram, lakini pia almaarufu kama Chuchu kama nilivyosema. Lakini ukienda TikTok pia utanipata kwa Maryciana Genya. Mbeni mnifollow jamani.
Tulikuwa na Chuchu hapa kutokea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii Instagram, TikTok pamoja na YouTube, anapatikana huko. Unaweza ukamfuatilia kwenye mitandao yake ili uweze kuenjoy na aweze kukumotivate kwa vitu tofauti tofauti ambavyo anavifanya. Mimi naitwa Kedo TZ, nyuma ya kamera anaitwa Director Saddam. Hii ni Uzuri-Tv kutokea hapa Mwenge stendi mpya. Uzuri-Tv kila siku kila wakati, hakika tupo kwa ajili yako.